Ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele, ndo kila siku unakuwa ukiendelea kusikia sauti yangu nikiwa nakupa zile kali zote kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Of course ushawahi kuwaza kumuona Wema Sepetu the Tanzanian Sweetheart akiwa na mtoto wa Kiuganda Zari the Boss Lady, ile face to face, jinsi ambavyo itavyokuwa? Basi endelea kucatch up nasi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Ebana, Miss Tanzania 2006 the Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu ambaye hivi sasa amejikita zaidi kwenye swala zima la uigizaji, and of course nimekuwa ni jambo ambalo linamlipa kwa namna moja ama nyingine. Wema amekuwa nominated kwenye tuzo ambazo zinafahamika kama Harper Awards ambazo zitafanyika tarehe 18 ya mwezi Oktoba 2020, na amekuwa nominated kwenye kipengele cha Best Leading Actress in an African TV Series, yani mwigizaji ambaye anaongoza zaidi katika vipindi vya Kiafrika katika filamu. Tunafahamu Wema Sepetu amekuwa akiigiza filamu mbalimbali, na moja filamu yake ambayo ni maarufu zaidi sasa hivi ni filamu ya Karma, lakini vile kuna filamu nyingine ambazo amekuwa akionekana ikiwemo ile Women ambayo inafanya vizuri zaidi kupitia hapa Tanzania. So Wema kwa mara ya kwanza zaidi amekuwa nominated kwenye tuzo hizi ambazo zinafahamika kama Harper Awards na kumfanya mwanadada huyu kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho. So Wema Sepetu ambaye wengi zaidi tunamfahamu ni kwamba kwa miaka mingi ni kama hajaingia sana kwenye hizi awards. So hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwake kwa sababu ni kama anaweza kupata matunda ambayo amekuwa akiyafanya kupitia sanaa yake hiyo ya uigizaji. Najua unaweza ukawa hufahamu kuhusiana na hizi Harper Awards. Hizi ni Hollywood and African Prestige Awards na mara nyingi waga zinafanyikaga Marekani. Issue ambayo imekuja kuwa ni kubwa zaidi ni kwamba Wema Sepetu ambaye yeye ni kama nominee ambaye amekuwa nominated kwenye kipengele hicho, lakini ukija kuangalia the co-host wa siku hiyo ambaye anakuja kusherehesha swala zima la hiyo sherehe anafahamika kama Zari the Boss Lady. Hili ni jambo tatu zaidi ambalo wengi tulikuwa hatujawahi kufikiria kwamba ipo siku Wema Sepetu na Zari the Boss Lady wanaweza wakakutana kwa namna yoyote, yani kwamba kwa namna yote basi itamfanya Zari the Boss Lady alitaji jina la mwanadada huyu Wema Sepetu, na kwa namna yote basi Wema Sepetu lazima tu atakutana na Zari the Boss Lady. Ni swala ambalo huenda kwa 2020 kwenye siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 10 tutapata jibu lake, itakuwaje kuwaje baada ya kuona Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady on the same floor. Na tuzo hizo za Harper Awards ambazo zinatolewa kwa misimu minne mfululizo, ambako ukijumuisha sekta mbalimbali, biashara, muziki, filamu na teknolojia na mengi mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea kutolewa. So tunafahamu kabisa kutakuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa nominated, watu wa sehemu mbalimbali kupitia barani Afrika ambao wamekuwa ni watu maarufu wanafanya vitu mbalimbali. Kuna vipengele kama Best Supporting Male in an Independent Film Action, kuna vipengele vingi zaidi hicho ambacho kama Wema Sepetu anakuwa kikiwania. Ni vipengele vya heshima zaidi na vipengele ambavyo mtu yote akiwa nominated basi ni kitu kizuri zaidi. Kwa Wema Sepetu ambako kama nilivyokuelezea hapo awali, yani baada ya kuingia kwenye filamu rasmi kabisa na kujindosa sana muda wake umekuwa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi kwanza kumuona akiwa anapata tuzo kama hizi, akiwa ananominatiwa kwenye tuzo fulani kama hizi ambazo zinaweza kuonyesha kabisa kwamba dhahiri imekuwa inaonekana kile kitu ambacho yeye amekuwa anakifanya. Wema alikuwa ni ex with Diamond Platnumz kabla ya Diamond kuwa na Zari the Boss Lady. Wema ndo alikuwa ni ex, lakini baadaye Diamond kuwa na mwanadada Tanasha Donna, Zari the Boss Lady akawa tena ndo ex wa Diamond Platnumz. So wote wawili hawa ni ma ex wa Diamond Platnumz, huku mmoja akiwa ni baby mama Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady ambaye alibahatika kupata watoto wawili Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan, huku Wema akiwa anafahamikaga kama ndio yule ex ambaye alikuwa kimataifa zaidi, ni ex ambaye alikuwa akifahamika sana. Tunafahamu mahusiano ya Diamond na Wema yalikuwa yale global sana, ila watu hao wawili historical background yao haiko poa. Yani tunafahamu kwa sababu Wema alipotoka kuwa na Diamond ndiko ambako Zari the Boss Lady alikuja kuingia kuwa na Diamond Platnumz. So mara nyingi ilikuwa inaonekana kama Zari the Boss Lady akimdisi sana Wema Sepetu, na lakini vile vile hata baadaye baada ya Zari the Boss Lady kuachana na Diamond Platnumz, moja sababu ilionekana ni kwamba Diamond kurudi kwenye ukaribu pamoja na ex wake huyu ambaye ni Wema Sepetu, na hii kutokana na ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond akiwa na Wema Sepetu kwa ukaribu mkubwa sana, huku Diamond akiwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. So wengi wanaelewa kwamba huenda Zari the Boss Lady akawa na kinyongo kikubwa sana kwa mwanamitindo huyu Wema Sepetu kutokana kuwa ni mtu ambaye alikuja kusababisha penzi lake na Diamond Platnumz kuja kuvunjika. Hii ni sababu ambayo Zari the Boss Lady mwenyewe aliweka wazi kwamba hakuachana na Diamond kwa sababu ya yule mwanamitindo Hamisa Mobeto, lakini aliachana na Diamond Platnumz baada ya kuona amekuwa ni mtu ambaye anaweza kuentertain kwa hadi na ukaribu na maex wake, na hii ikiwa baada tayari ya yeye kuwa ukaribu na Hamisa Mobeto na mwisho kupelekea kuleta mimba, kuleta mtoto na vitu vingine kama hivyo. So hii ikatufanya watu to believe kwamba Zari the Boss Lady na Wema Sepetu ni chui na paka, ni watu ambao hata siku moja hawatakuja kupatana. Kwa hiyo maswali ya wengi sana wakitaka kufahamu, yani siku ambayo itakuwa inatolewa tuzo hizo, hali itakuwaje kuwaje? Yani Zari the Boss Lady atafanya kitu gani ama Wema Sepetu atafanya kitu gani? Kwa sababu tunafahamu wote hawa wawili ni kama watu ambao hawako sawa kabisa. Lakini nikizungumzia kwa upande wa Wema Sepetu, tunafahamu kabisa kwamba Wema ni ex wa muda mrefu sana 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 Diamond Platnumz, na hivi sasa Wema amejiweka wazi kabisa kwamba yeye amekuwa na mchumba wake ambaye wamekuwa ni watu ambao wana future kubwa sana, yani yeye na Diamond Platnumz hawana tatizo. Na hii tunaona kabisa Wema Sepetu amekuwa na urafiki hata na baadhi ya maex wengine wa Diamond Platnumz ikiwemo Hamisa Mobeto. Na juzi kati tu Wema ametoka kusema kwamba anampenda sana Tanasha Donna ambaye ni ex wa Diamond Platnumz, na wengi kuhisi kwamba huenda ikawa Hamisa Zari the Boss Lady na Wema Sepetu hawatakuja kuendelea kupatana kabisa kwa sababu ya kauli ambayo Wema aliongea baada ya kusema kwamba anampenda sana Tanasha Donna ambaye ndo currently ex wa Diamond Platnumz. Ikaonekana kwamba anampenda mwanamke ambaye alikuja kuirithi nafasi ya Zari the Boss Lady. Yani kwamba Zari the Boss Lady baada ya kuachana na Diamond Platnumz, Tanasha ndo mwanamke ambaye alifuatia kwa kwenye mahusiano na mwanamuziki huyo Diamond Platnumz. So it's like Hamisa Mobeto alivyochukua nafasi ya Zari the Boss Lady, kama Wema Sepetu akafurahia. Again vile hata Tanasha Donna alipokuja kuchukua nafasi ya Zari the Boss Lady, inaonekana kama Wema Sepetu alifurahia zaidi. Hii ni kwa mujibu ambavyo watu wanahisi story inaenda kutokana na ile ambayo inaonekana kwamba Zari the Boss Lady kuto kumpenda kabisa mwanamitindo huyo Wema Sepetu. Ila licha hivyo ni kama inaendelea kuonekana kwamba Wema ndo anakuwaga akifall victim kwenye haya maswala ambayo mara nyingi yanamhusishaga Diamond Platnumz na maex zake. Yaani kwamba Wema Sepetu hajawahi kuwa na longolongo na ex wote wa Diamond Platnumz, la ama mwanamke ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini inakujaga kutokea ni kwamba labda Zari the Boss Lady ndio mtu ambaye akiwaga kimshutumu sana Wema Sepetu kuwa kwamba yeye alihusisha kwenye kuvunja penzi lake. Lakini vile hata kipindi ambako Wema Diamond Platnumz alivyoachana na Wema Sepetu na Diamond kuamizisha mahusiano yake na Zari the Boss Lady, maneno mengi sana alikuwa anatoka kwa upande wa Zari. Yani kama Zari alikuwa akimshutumu sana Wema Sepetu. It's like the new baby alikuwa akiona kwamba huenda the ex anaweza kumchukulia nafasi yake gani kutoka kwa Diamond Platnumz. So kwa watu wanavyoona hapa ni kwamba hiyo siku basi huenda vituko vitakuwa vingi sana kutoka kwa Zari the Boss Lady kuliko kwa Wema Sepetu, kwa sababu Zari mwenyewe ndio mtu ambaye amekuwa akionyeshaga wazi kabisa kwamba yeye na Wema Sepetu huenda hawatakuja kupatana hata siku moja, na yeye ndio mtu ambaye amekuwa akitoa maneno mengi sana mabaya kuhusiana na mwanamitindo huyu Wema Sepetu. Vile vile kwa hivi sasa Wema Sepetu ndo amekuwa kama Diamond Platnumz wa Bongo Movie, yani kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akija juu zaidi kupitia Bongo Movie. Amekuwa ni mtu ambaye amejindoa sana kwenye kufanya movie zake, amekuwa ni mtu ambaye anawekeza muda wake mwingi sana, na kinachoonekana ni kama Wema amebadili mfumo wa maisha yake ambayo alikuwa akiishi hapo awali. Yani wengi tulimzoea kwamba Wema amekuwa ni mtu wa kila siku tu kuja na vile vitu ambavyo vimekuwa havimpendezi, lakini hivi sasa kujidhatiti zaidi kwenye movie zake, fanye filamu zake, ikiwemo filamu ya Kama ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kutokana na kile kitu ambacho amekuwa anakifanya. Hii imekuwa ikiendelea kuongeza respect kubwa sana, na kwa namna ambavyo ninavyoona muda Wema akiendelea na mfumo huu huu, basi huenda Tanzania tukawa tunaendelea kujinyakulia zile tuzo mbalimbali za kiheshima zaidi kupitia sakata zima la Bongo Movie. And again vile Bongo Movie inaweza ikarudisha respect yao. So cha msingi sana watu ni kumpigia kura Wema Sepetu katika kipengele ambacho yeye amekuwa nominated, lakini vile watu kuendelea kumsupport zaidi Wema Sepetu kuna vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya mahususi zaidi kupitia movie zake hizo ambavyo yeye amekuwa akizifanya. Kama nilivyokuelezea, hizi ni Hollywood and African Prestige Awards. So ni tuzo fulani kubwa sana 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 kwa Mtanzania Wema Sepetu kuweza kuhusika kwenye sehemu kama hii, na hii ni kuonyesha kwamba tayari watu wameanza ku acknowledge kile kitu kinachofahamika kama movie. Na kwa upande mwingine mimi naweza nikastiki kwamba Wema Sepetu limekuwa ni jina kubwa sana, na huenda huu ndio muda ambako Wema amekuwa akifanyia haki Zaidi jina lake hilo la Wema Sepetu, yani kwanza kulitumia jina lake kupata heshima kubwa sana, lakini vile kutumia jina lake kuendelea kupata vitu vikubwa zaidi kupitia tu sanaa yake hiyo ya Bongo Movie. And the question here ipo ni kwamba Diamond Platnumz mara nyingi sana alivyokuwa anafanya mziki wake, alipokuwa anaanza, Wema Sepetu alikuwa ni supporter mkubwa sana wa mziki wa Diamond Platnumz, akiwa kama mpenzi wake, alikuwa ni mtu ambaye anamsupport zaidi. Lakini hata baada ya kuachana bado Wema amekuwa ni mtu wa kumsupport sana Diamond Platnumz kwenye kazi zake.